Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم.
Baraka Rasulullah.
الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.
Itakufuatia ni tarbia itakaosomwa na wanafunzi Thabit. Itakufuatia sasa hivi ni kasida ambayo kwamba itakaribisha wageni wale wa kasida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumesimama mbele yenu tayari kuwasomea kasida kwa mada kuwakaribisha wageni. Ahlan wa sahlan ayuha dhuyufu, ahlan wa sahlan ayuha kiram.
Ilo njema kwa Mola wetu,
Nasi twaombea dua ilo njema, dua ilo njema kwa Mola wetu. Walimu
na mashehe kwa heshima twawapokea,
walimu
na mashehe
kwa heshima
twawapokea. Ni furaha njema
kwa kifani wageni wetu
kwa walohudhuria, ni furaha njema
iso na kifani
kwa wageni wetu walohudhuria, tunawaombea
na dua ilo njema,
dua ilo njema kwa Mola wetu. Kina mama,
kina baba,
nyote mwakaribishwa,
kina mama, kina baba,
nyote
mwakaribisha, mupate jionea kwa watoto wenu waliofaulu, mupate jionea kwa watoto wenu waliofaulu, nasi twaombea
dua ilo njema, dua ilo njema kwa Mola wetu, nasi twaombea dua ilo njema, dua ilo njema kwa Mola wetu, nasi twashukuru walimu wetu kwa bidii yao walioifanya, nasi twawashukuru walimu wetu kwa bidii yao walioifanya
kutufunza
mengi yaliyo faida,
kutufunza mengi
yaliyo faida, nasi twaombea dua ilo njema, dua ilo njema
kwa Mola wetu, nasi twaombea dua ilo njema, dua ilo njema kwa Mola wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Itakayofuatia sasa hivi ni istirat itakayosemwa na Faslu Rabi. Istirat itakayosomwa na Faslu Rabi. Faslu Rabi.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha walau lahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzila sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama ila khair. Wassalatu wassalam ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumesimama mbele na si sawa kwetu sisi makamu kama haya, lakini kupata amri ni bora kuliko kosa adabu. Tuko tayari kuwasomea hadithi za tauhid.
Assalamu alaikum ya ukhti.
Wa alaikum salam ya ukhti.
Ya ukhti, dada, ma maana alqidam ya ma dalil? Ni nini maana utambo wa Mwenyezi Mungu na ni dalili yake?
Maana yake anna kwamba Mwenyezi la awwala lahu, hana mwanzo, bal huwal awwal, bali yeye ndio wa kwanza. Wa daliluhu, na dalili yake, annahu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu lau kana haditha, angekuwa ni mwenye kuzuka, lahtaja ila man yuhdithu, angehitaji mwenye kumzusha, wastahili alayhi alhudud, na ni muhali juu yake kuzuka.
Ma maana albaqa wa ma dalil? Ni nini maana utambo wa Mwenyezi Mungu na ni dalili yake?
Maana yake anna kwamba yeye Mwenyezi Mungu la akhira liwujudi, hana mwisho wa kupatikana kwake, bal wal akhir, bali yeye ndio wa mwisho. Wa dalilu, na dalili yake, anna kwamba yeye Mwenyezi Mungu lau kana hadithan, la angekuwa mwenye kuzuka, la kana hadithan, angekuwa mwenye kuzuka, wastahili alayhi alhudud, na ni muhali juu yake kuzuka.
Shukran bijawabi.
Maana kadhalika ashkuruki bisualik wa ya ukhti, na yeye dada yangu, madha qala rasul, alisema nini Mtume rehma na amani zimshikie, amma tawalla, kwa mwenye kwa kiongozi, imrau, kwa jambo lake, imraatan, mwanamke.
Lan yufliha alqaum, hawatofaulu watu, walau amrahum imratan, watakapotawaliwa na wanawake.
Wama huwa afdalul a'mal, na ni hipi ubora wa amali?
Afdalul amali, ubora wa amali, salatu Waktiha ni kuswali kwa wakati wake, wa birrul walidain, na kuwatakia wema wazazi wawili.
Shukran bijawabik.
Wa ana kadhalika ashkuruki biswali.
اسمي مصطفى أتعلم في الفصل الرابع.
Wasmi Zara ada nataalam fi fasli rai.
وإلى هنا ننتهي.
Wa hadha, assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Itakayofuatia sasa hivi ni ihtiraz itakaosomwa na faslu thalith.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi man yurid bihi khairan yufaqihu fid din. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa nahnu waqafna amamakum linaqra lakum shay'an hawla al-fiqh wal-lugha.
Assalamu alaikum ya ukhti.
Wa alaikum salam.
Ya ukhti, indi as'ilatan min al-fiqh, hal anti musta'idatu bil ijaba?
Naam, ana mustaidatu bil ijaba.
Ala man tajibu salat, ni juu ya nani yampasa swala?
Ala kulli muslimin, ni juu ya kila Muislamu balighin, aliyebaligh, aqilin, akili, wala waliyu sabil, na juu ya msimamizi wa huyo mtoto, an yamura, amwamrishe, bisalati, kwa ajili ya swala, baada ya tamami 7 sinina, baada ya kufikisha miaka 7. Wadribahu, na mpige ala tarkiha, juu ya kuacha swala, baada ya kamali 10 sinina, baada ya kukamilisha miaka 10.
Udhkur arba'ata arkani min arkani salat.
Alawalu, ya kwanza, alqiyamu lilqadir, ni kusimama kwa mwenye kuweza, fil faradhi, katika sala ya faradhi. Athani, ya pili, aniyatu, ni kutia nia. Athalithu, ya tatu, takbiratul ihram, ni kuelemea swala. Arabiu, ya nne, qiraatul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha.
Shukran bijawabik.
Wa ana kadhalika ashkuruki bisuali. Wa ya ukhti, indi asilatan min al-lugha, hal anti mustaidatu bil ijaba?
Naam, ana mustaidatu bil ijaba.
Ukhruj li ibaratan min kadal fi'l madi.
Qad yaji'u al-aribu al-yawma, huenda akaja leo mgeni. Waqad tafuzu fil imtihan, huenda ukafaulu mtihani. Waqad yakhsha al-ali, na akafeli Ali.
Kaifa tushtaku hadhihi al-af'ali min al-madi ila mudari ila al-madi?
Maswa, amesonda, ya musu iwasonda, umsus sonda.
Shariba,
Amekunywa, yashrabu yuanywa, ishrab kunywa.
Isna li ibaratan wahidatan min al-fi'li kama fi al-kitab.
Ana baada salati al-asri, mimi baada ya swala ya asiri, saadhhabu ila saa, nitaenda ufuoni.
Shukran bijawabik.
Wa ana kadhalika ashkuruki. Ismi Leila Isa, ataallamu fi fasli thani.
Wasmi Saumkaka, ataallamu fi al-fasli thalith.
Wa kullu amin wa antum bil khair.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Itakayofuatia sasa hivi ni shairi itakaosomwa na Zahra Adan pamoja na Saumu Kaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shuga leo na kichwa mambo.
Ajabu, ajabu, ajabu ya nini?
Kazi yenu kuiga maovu kutoka ng'ambo, wala hamna uoga, mlipotea kitambo. Ajabu liko kwa shuga leo la kichwa mambo.
Ajabu, ajabu, ajabu ya nini?
Viuno maregarega kama mlopigwa fimbo, na munuapo mabega kuvuta kama ulio. Ajabu liko kwa shuga leo la kichwa mambo.
Ajabu, ajabu, ajabu ya nini?
Sheria mliolibwaga kina mama mulakongo, na mengi mmevuruga kwa kuandama urembo. Ajabu liko kwa shuga leo la kichwa mambo.
Ajabu, ajabu, ajabu ya nini?
Ni mengi mliobeba, makosa mmekithiri. Rudini muombe toba kwa Mola wenu kahari. Shuga limekosa riba leo la kichwa
Ajabu liko kwa shuga leo la kichwa. Wa hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya kina mama, mshangaa mrejee kwa Mungu wenu. Utakaofuatia sasa hivi ni qiraat itakaosomwa na Faslu Khalid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi a'ta qadar wa ala faqhan
Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Niko mbele yenu kuwasomea kitu kuhusu subra. Amesema Mwenyezi Mungu, jilazimisheni na kusubiri na kuswali, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Kisha akasema Mtume, ajabal amrul mu'min, ni ajabu sana kwa jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu, hakika mambo yake yote la khairu, kwake ni khair. Laisa dhalika li ahadin illa al-mu'min. Laisa dhalika li ahadin illa al-mu'min. Idha asabatu sarra, akipata jambo la shakara fakana khairul lahu, kushukuru ikawa ni khair. Wa idha asabatu dharrau, na likimpata la kumdhuru, sabara fakana khairul lahu, kusubiri ikawa ni khair. Ismi Mwatime Said wa hadha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni imani anaposema ustadhi wangu. Itakayofuatia sasa hivi ni ihtirat itakaosomwa na Faslu Thani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum ayyuhal hadirun alkiram, sharrafna wujuhakum fi haflatina al-yawm wa jazakumullahu khairal jazaa. Waqafna ma'akum linaqra alaykum darsu min ma'datul fiqh.
Assalamu alaikum ya akhi.
Wa alaykum salam ya akhi.
Ya akhi, uridu an as'alaka mas'alatan fil fiqh.
Ayyo is'al lima tasha.
Kam naw'ani al-fardh? Ni ngapi sampuli za faradhi?
Alfardu nawani, nazo ni sampuli mbili, fardu aini, faradhi ya lazima, wa fardu kifayati, na faradhi ya kutoshelezana.
Alfardhu aini, ni ipi faradhi ya lazima?
Walwajibu fi'lu, hiyo inaopasa kuifanya, ala kulli mukallafina, kwa mtu aliyokalifishwa na sheria, as-salatu, swala, wasiyamu, na kufunga.
Malfardhu kifai, ni ipi faradhi ya kutoshelezana?
Walwajibu fi'lu, hiyo inaopasa kuifanya, ala jamii mukallafina, kwa wote waliokalifishwa na sheria, wa idha fa'alahu wahidun, pindi mmoja wenu atakapokalifishwa na sheria, minhum, miongoni wao, sakata anil baqina, wenye kupongoka waliobaki, as-salatu janaza, kama swala ya jeneza.
Malmau yajuzu bihi at-tathhir, ni maji gani yanayopaswa kujitayarishia?
Wa kullu ma nazala minas samai, nayo ni maji yenye kutoka mbinguni, au nabaa minal ardhi, au kuchipuka kutoka ardhini, wala yakun mutanajisan, wala haisii kunajisika, wala mustamalan, wala kwenye kutumika.
Ismi Bukhari Adam.
Wa ismi Yusuf Rashid, wa ila huna antahi, wa hadha, assalamu alaikum.
Maryam Farid Mwatime Said.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kama mbele yenu tayari kuwakariria shairi lenye mada uzidishe imani yote kwenye kutoa. Mtume ametuambia nyote saidianeni, mwenzako akikulia unacho si muhini, kupanana si vibaya, hasa kwenu waumini. Mtume ametuambia mazuri kayafanyeni kwa sitara na kwa ilofungana na dini. Mato mengi si mazuri, la usuda ni hatari. Tia nadhari mwishowe mtakujari. Mtume ametuambia kayafanyeni mazuri, lakini katuhusia ili tufanye kwa siri, maana jito ni baya, la usuda ni hatari. Msipotie nadhari, mwishowe mtakujalia. Ukitaka ya mwanao ndoa hiyo ya umari, mpambe nyumbani kwa watu mustasari. Mato mengi si mazuri, wewe mato ya nadhari, mwishowe mtakujalia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Itafuatia sasa hivi ni ihtirat itakaosomwa na Faslu Thani. Maryam Pamoja na mwenzake Hawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala amuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, waqafna amamakum linaqra ladaykum shay'an hawla at-tarbiya. Assalamu alaikum ya ukhti.
Wa alaikum salam ya ukhti.
Ya ukhti, indi as'ilatan min at-tarbiya, hal anti musta'iddatu bil ijaba?
Naam, ana musta'iddatu bil ijaba.
Ma huwa al-adabu ath-thani min adabi al-walidain? Ni ipi adabu ya pili kwa wazazi wawili?
An taquma, ni usimame, likiyamihima, kwa ajili ya wazazi wawili, tawkiran lahuma, na kuwatukuza.
Ma huwa al-adabu ath-thalithu? Ni ipi adabu ya tatu?
An tamtathila, ni ufuate, amrahuma, amri zao wazazi wawili, walau fima yadhuruka, hata kama ni jambo lenye kudhuru wewe, illa fi maasi, isipokuwa maasi.
Ma huwa al-adabu as-sabi'u? Ni ipi adabu ya saba?
Tahrisa, ni ufanye haraka, ala talabi mardatihima, juu ya kutafuta radhi zao hawa wazazi wawili.
Shukran lijawabi.
Wa ana kadhalika ashkuruki.
Ismi Hawa Abdi.
Ismi Mariam Farid.
Wa ila huna nantahi wa hadha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hivi tutakaribisha vijana wetu ambao kama tumewaandaa wale wa karate wale. Tupo na kiongozi wao kwa jina anaitwa Mbwana, maarufu sana.
Assalamu alaikum. Space, space, space.
Naomba uso wenu iwe kando.
Chini.
Iwe kando.
Chini. Pale. 1, 2, 3, 4, 5. Paro. Chini. Kinge. Paro.
One, two, three, change. One, two, three, change. Down check. One, two, three, change. One, two, three, down.
Hiyo hiyo space inatosha, twende hivyo babu. Okay, ready.
Wamesema nyuso zao kando.
Hawa ni watoto wadogo wanajifunza self defense, sije ikawa ni siku wamechelewa skuli basi wakawa wanaweza kujeruhiwa. Tunawafunza hii iwe inaweza kuwasaidia kama self defense in your life na pia kwa afya ya hawa watoto.
Tunaangalia afya yao na tunaangalia pia umuhimu wa uhai wao. Kwa hivyo mzazi unahitaji kusaidiwa, basi mtoto wako lazima train, awe fiti, awe security kwa wewe mzazi na awe security kwa boma lako. Down. Kuna watu hawa hapo ndo wamezuia, lakini hiyo haishi hivyo.
Tumesema nyuso zenu tafadhali, mtoto atatolewa mkogo hapo.
Wangetuachia hili jamvi kifupi hii, kama tungelipata ingekuwa vizuri.
Nafasi kidogo, kisha nitarudi hapa, sawa? Nafasi kidogo, sawa sawa.
Kama kule nafasi ndogo wakaekwa hivi. Nasema kama kule nafasi kwa ndogo wakaekwa hivi.
Hii ni ya kurol, wanaanguka chini, wanajirol.
Sawa.
Haya, babu panda juu ya jamvi. Ready? Very good. Makofi jamani kidogo hapo. Very good. Check. Kinge. Babu pita mbele. Enda kwa jamvi, usimwangushe chini. Panda hilo jamvi juu, umwangushe juu ya hilo jamvi. Bilal. Action. Very good. Makofi jamani, basi wakifanya vizuri. Hey. Kinge. Haya, kila siku mimi wanasema vita ni akili, vita si ukubwa wa mwili. Unaweza ona mtu ni mkubwa lakini ikawa ni kama punching bag ama ikawa ni kama tairi la gari linalopandiwa na gari lenyewe. Sasa hebu angalia hapa huyu kijana anavyofanya. Huyo kijana ni wa mtaani, anataka kupiga kichwa hapo. Lakini kichwa kimeng'oa nanga, hakuna kichwa hapo. Okay. 2. Very good. Nadhani hiyo ya kusukuma tumeona sisi wenyewe wazazi. Mara nyingi mtaani vitu kama hivi hutokea. Vijana wengi wa mtaani anapokusukuma yeye huona basi ndio anajua vita. Lakini vita ni akili. Vile anapokuja ndio vile anavyomtandika. Na waga sisi hatupigani ovyo ovyo, bali huwa tuna sheria zetu. Kama mtoto amechokoza ama amepigana bila ruhusa ya coach, basi huwa ni lazima apewe kiboko. Cherry. Here. Hello. Taeguk Iljam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 last. Hello. Cherry. Here. Zero. Here. Hello. Taeguk number 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Good. Charo. Here. Clap for him, wazazi. Mama Kaya, hebu pita hapo. Haya. Huyu ni mwanamke mwenzenu, sije mkasema huyu ni mtoto wa kiume jamani, eh? Hiyo ni nguo tu amevaa, lakini ni mtoto wa kike huyu. Haya, tuangalieni hapo. Chariot. Here. Akubi Aremaki. 1, 2. Very good. Clap for him. Chariot. Here. Hello. Very good. Clap for him tena jamani, makofi ya mazawadi. That's it. Finish. Sit down. One by one. Chariot. Here. Haya. Tuangalieni hawa Korea leo tuko nao Magongo na sisi hatujui jamani. Tukiona kwa ma TV tunasema ni uongo. Eh? Haya, hebu tujionee sisi wenyewe kwa macho yetu hapa. Chariot. Here. Hello. 180. Go down. Very good. Clap for him jamani. Haya. Chariot. Here. 180. Go down. Very good. Clap for him. Haya, hapa tuko na msichana mwenzenu jamani. Huyu si mwanamume, tunaweza sema ati sisi tunajipendelea wanaume. Na wanawake pia tumeweka ndani. Ili hizi kesi za kupigwa na mabwana, mara sijui umepigwa, mara umenyang'anywa sijui nini. Tunataka raundi hii na nyinyi mjue kujitetea. Eh? Ha. Let's go, go down. Very good. Clap for him. Change. Here. Hello. Go down. 160. Very good. Clap for him, jamani. Okay.
Hicho ndio chombo chenyewe sasa hicho. Hicho ndio hatari kabisa. Haya, umeme huo.
Charot. Kinye. Charo. Paro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Charo. Kinye. Paro.
Beti ile section hajakuja nayo.
180. Takbir. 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 Target. Tufanye muda, tufanye muda unakwenda.
One. One. Takbir. Takbir.
Okay, up. Cheer. Kige. Asanteni.
Karibuni sana, karibuni sana. Inayofuata sasa hivi ni tafsiri Quran itakayosomwa na Jahfar. Jahfar na Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu ili kuwasomea kitu kidogo kutokamana na Suratul Zilzal. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi itakapotetemeshwa ardhi mtetemesho wake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na itatoa ardhi mizigo yake. Wakala al-insanu malaha, na mwanadamu atasema ina nini? Na mwanadamu atasema ina nini hiyo? Yauma idhin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo watu watatawanyika tawanyika kwenda kuonesha amali yao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule aliyefanya khairi ataona uzani wake. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara sharran yara, yule aliyefanya shari ataona uzani wake. Wa hadha, assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Itakayofuatia sasa hivi Surat itakaosomwa na fasl awal Mami Yahya.
Yahya na Sumeya Said.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum ayuha alhadiruna alkiram, sharafna wujuhakum fi haflatina alyawm wa jazakumullahu khairan jaza. Waqafna amamakum linaqra alaykum darsu min madatu sayra.
Assalamu alaikum ya ukhti.
Wa alaikum assalam ya ukhti.
Ya ukhti, ewe dada yangu, uridu an asalaka masalatan fil sira.
Hayya is'alni ma tasha.
Al anti musta'iddat?
Naam, ana musta'iddatu.
Ma nasabuhu min jihati abi, ni ipi nasaba yake kwa upande wa babake Mtume?
Waliduhu, baba yake Mtume Abdullah ni Abdullah bin Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, bin Hashim, mtoto wa Hashim, bin Abdul Manaf, mtoto wa Abdul Manaf, bin Qusay, mtoto wa Qusay, bin Kilab, mtoto wa Kilab.
Ma nasabuhu min jihati ummi, ni ipi nasaba yake kwa upande wa mama yake Mtume?
Umma wa ummuhu, na mama yake Mtume Aminatun ni Amina binti Wahab, mtoto wa Wahab, bin Abdul Manaf, mtoto wa Abdul Manaf, bin Zuhra, mtoto wa Zuhra, bin Kilab, mtoto wa Kilab.
Bimadha jaa, amekuja na nini?
Jaa bidini alislam, amekuja na dini ya Kiislamu. Alladhi, ambayo kwamba la yakbalu Allah, ataikubali Mwenyezi Mungu, yauma alqiyama, dini alghair, dini nyinginezo.
Man qama bitarbiyatihi baada wafati, ni nani alimsimamia yeye baada ya kufiliwa na mamake?
Kama bitarbiyati, aliyesimama kumlea yeye baada wafati ummihi, baada ya kufiliwa na
Yake jadduhu, babu yake Abdul Muttalib ni Abdul Muttalib. Wakana yuhibbuhu, na alikuwa akimpenda yeye akthar sana min mabil ard, kuliko mapenzi ya watoto wake.
Shukran bijawabika.
Wa ana kadhalika ashkur. Ismi Imam Yahya.
Ismi Sumia Said. Wa ila huna nantahi wa hadha salam.
Wa ila huna nantahi wa.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum ayuha alhadirun alkiram, sharafna wujuhakum fi haflatina al-yawm wa jazakumullahu khairan jaza. Wa qad waqafna amamakum linaqra alaykum darsu min madatul hadith. Assalamu alaikum ya Karim.
Wa alaikum salam ya Aziz.
Wa ya Karim, uridu an as'alaka mas'alatan fil hadith.
Aya is'alni ma tasha.
Udhkur li fil adab at-ta'am.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, Samiullah, mtaje Mwenyezi Mungu, kul biamilika, kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul bimali, na ule kilicho mbele yako. La akulu, sili, wa ana muntakil, hali ya kuwa nimetegemea. Idha akala taama, pinda kila chakula, laika huramba, aswabia hum talata, vidole vyake mara tatu.
Udhkur li fil adab sharab.
Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, ayatanafas, mtu kupumua, fil inai, katika chombo, au yafufi, au kufuzia ndani yake, kaumi, mlishaji wa watu, au min shubra, ni wa mwisho kunywa.
Udhkur li fil adab salam.
Inna aula nas billahi, kwa Mwenyezi Mungu, min balahum salam, ni mwenye kuanzia mamkuzi.
Ismi Abbas Fuad.
Ismi Zakaria Harun.
Wa ila huna nantahi wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa tutaendelea kwa kasida na itakaoendeshwa na Ustadh Abdul Aziz insha Allah.
أسمعوني فلذة الهوى في السماع واحفظوا كل ما يملي عليكم يا راعي. يا الله يا الله يا الله. أسمعوني فلذة الهوى في السماء واحفظوا كل ما يملي عليكم يا راعي. يا الله يا الله. ليلة الأنس مولانا قضى باجتماعي، جاد بالجود وحضرت هناك المرائي. يا الله يا الله يا الله.
أسمعوني فلذة
يا من سعى من حيث كنت ساعي أو مشى في طريقي أو عميل في شقائي. يا الله.
Ya Allah, ya Allah, asmi'uni faladha أو معه قلب للسر الذي هواعي فإنني بين أهل البدع. يا الله يا الله يا الله، فتصير لا بقوة شرائي، قسمة الله ما في ذا العطاء من نزاعي. يا الله يا الله يا الله، الطريق الذي مروا بها في شعاعي، من يقول النبا في المحبة كباعي. يا الله يا الله يا الله، أسمعوا يا مجيب استجب أصلح جميع المساعي، واهدنا كلنا نسلك على اتباع. يا الله يا الله يا الله. Inshallah, baada ya kusikiza hiyo kasida, inshallah Tutaendelea na ratiba yetu, lakini kuna mheshimiwa ambaye alikuwa ndiye kama guest of honor na ametoa udhuru na amesema nizungumze hili mbele ya wazazi ili awe atasameheka kwa udhuru ambao kwamba ako nao, lakini ametuma mtu ambaye kwamba atakuja inshallah taala kumrepresent inshallah. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Naam, itakapofuatia sasa hivi ni Istirad itakayosemwa na Leila Ishaq na Hawa Mustafa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu tayari kuwakariria shairi lenye mada mpendao kwenda holi. Mpendao kwenda holi, usiku kwenda kupamba na kuzibonda kauli za waume kwenye nyumba. Kesho mbele ya Jalali hesabu itawakumba, hawahukumu muomba yotene mkishuhudia. Mpendao kwenda holi, kuwacha wana nyumbani, kipindi hamukiswali mwakimbilia saluni. Kesho mbele ya Jalali hesabu ni wadhani, dunia ni maskini, sote ni wapita njia. Mpendao kwenda holi, nyumbani kuacha wana na kuvaa suruali mbovu zisizokuwa na heshima. Kesho mbele ya Jalali hesabu mtaiona. Mwezi hakuna, nani atawaombea? Mpendao kwenda holi na dhahabu huwazima, hamuhofu hamujali, mbele mbele mwasimama. Siku hizi ni kalili upande wa usalama, yangu msipopima mwisho mtakuja vile. Salamu alaikum.
Kuna mgeni wetu mheshimiwa amefika hapa, Mama Faith, kansela wa Kipevu. Kansela wa Kipevu ameweza kufika hapa, inshallah naye pia atatutolea kalima yake, atatoa shukrani yake, atupatie angalau hata kama ni salamu pia.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana, hata mimi nimejifunza mawili matatu, ndio maana mkasikia niwasalimia hivyo, na bado nitaendelea kujifunza mengi. Tumekuja kuona watoto wetu vile wanavyohitimu, na inashukuru kuona idadi kubwa, na wazazi tutulie bidii, watoto wetu waweze kuja katika kufunzwa dini. Asanteni.
Ita Mumtaz. Mumtaz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu tullab wal-talibat fi madrasatur Ridha al-Islamiyya Magongo Kisumu.
Masjidun msikiti, babu mlango. اذكر لي اسم المؤنث. Bismillahirrahmanirrahim. Bahiratun meli, sabiatun jahazi, jaharatun mvua, saatun saa. كيفية إشارة للقريب. Bismillahirrahmanirrahim. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha kitabu, hiki ni kitabu. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Hadha babun, huu ni mlango. كيفية إشارة للبعيد. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka alwalad, yule ni mtoto. Tilka ustadh, yule ni ustadhi. Tilka tabib, yule ni daktari. Tilka muhandis, yule ni fundi. ما هو الأفعال في اللغة؟ Ni zipi vitendo katika lugha? Nayo akala amekula, yakul wala, kul kula, dakhala ameingia, yadkhul waingia, udkhul ingia, kharaja ametoka, yakhruj watoka, ukhruj toka. Bismillahirrahmanirrahim. Madatul fiqh, somo la fiqh. Arkanul Islam khamsatun, nguzo za Kiislamu ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, ash-shahada, ni shahada. Athani, ya pili, iqamu salat, ni kusimamisha swala. Athalithu, ya tatu, itau zakat, ni kutoa zaka. Arabiu, ya nne, saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi wa Ramadhan. Alkhamisu, ya tano, hijjul bait lilmustatii, ni kuhiji kwa mwenye kuweza. Tajibu salat, inampasa swala ala jamii mukallafin, kwa wote waliokalifishwa na sheria. Furudu sittatun, faradhi za udhu ni sita. Al-awwalu, ya kwanza, an-niyatu, ni kutia nia. Athani, ya pili, ghaslul wajh, ni kuosha uso. Athalithu, ya tatu, ghaslul yadaini ma'al mirfaqain, ni kuosha mikono miwili pamoja na visukusuku viwili. Arabiu, ya nne, masu baada ras, ni kupanguza baada ya kichwa. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini ma'al ka'bain, ni kuosha miguu miwili pamoja na macho ya miguu miwili. Asadisu, ya sita, atartib, ni kuzifuatanisha. Wa ila huna nantahi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hivi itapatiwa khutba itakayosemwa na Amir Rajab.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wa la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fil ardi wala fis sama. Wa ashkuru ala ni'amin katara wa ala la udriku lahu asra. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-hakimu fi sunni wal alimu bi khalqi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ballagha al-balagha al-mubin wa abada rabbahu hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa ya ayyuha ad-duyuf al-afadil, ضيوفنا الكرام, ahlan ahlan thumma ahlan bihudurikum fi haflatina وأديتم أمر الدينية، فإن الله يؤتي الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب، ولكن لا يؤتي الدين والإيمان إلا لمن يحب. موضوع خطبتنا اليوم عن فضل شهر رمضان. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ولقد كتب الله صيام شهر رمضان وجعله أحد أركان الإسلام.
ومن موسم الخير يقربكم سبحانه إليه. وعلى بساعتكم هذا الضيف الكريم، وعلى بساعتكم هذا الضيف الكريم رحمة من الله بكم ليقربكم سبحانه إليه بطاعته. وتنالوا عند المنازل العالية. واحمدوا الله أولا على هذه النعمة، وهذا الشهر الكريم له الفضائل وخصائص عظيمة تختص بها عن بقية شهور العام. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين، متفق عليه. ومن فضائل هذا الشهر أن الله اختصه بفريضة الصيام الذي هو أفضل الأيام وأجلها، فهو سبب لمغفرة ما تقدم من ذنبه، كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ومن مزايا الصيام ما جاء في قول النبي صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها أو 700 ضعف. قال الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. يداه شهوته وطعامه من أجل. للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، ولخلوف فيه عند أطيب من ريح المسك. وأخيرا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Tumepata khutba ya Kiarabu, insha Allah tunaelekea katika khutba ya Kizungu itakayosomwa na mwanafunzi ambaye kwamba alikuwa ni mwanafunzi mbeleni, na kila akija yeye bado ni mwanafunzi, hata kama yuko university anasoma, ni mwanafunzi mashallah, yuko university, naye ni Amani Muhammad. Falyatafadhal habaan mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. I thank Allah who blesses and has mercy on us. May peace and prayers be upon Prophet Muhammad, his family members, and his disciples. I am in front of you with an aim of sharing a piece of information with you under the topic, what will be the reward of righteous women in Jannah if the reward of righteous men will be Hurul Ain? On to the first reward, righteous women will be married to their husbands. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran, in Surah Al-Zukhruf, verse 70, enter into the garden, you and your wives, you will be made glad. But if a woman did not get married in dunya, or his husband is not among the people of Jannah, Allah subhanahu wa ta'ala will marry her off to one of the believing men in Jannah. The second reward is the righteous women will be better, prettier and more beautiful than the Hurul Ain. Just come to think about this. Come to think about all the descriptions that have been given about the Hurul Ain. And ask yourself, if the believing women will be better, prettier and more beautiful than the Hurul Ain themselves, how will they be? The other reward is Allah subhanahu wa ta'ala has made so many easy ways for women to enter Jannah. In one of the narrations of the Prophet, peace be upon him, a woman may enter Jannah just by obeying his husband. My dear sisters, how easy is that?
Before I leave, I just want to let you know that in Jannah there will be no jealousy. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran in Surah Al-A'raf verse 23, we will remove from them hatred or sense of injury. Therefore, even if your husband will have the Hurul Ain, you will never become jealous. Underline the word never. Underline the word never. I pray that we all become among the inhabitants of Jannah. Thank you all. I love you all. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kabla tujaenda tuendelea katika matayarisho yetu, tutapata wale wadogo ambao kwamba watakuja kutusomea grupu ya Shaaban Muhammad na Ibrahim Muhammad, watatoka kwa pamoja wasome kwa pamoja kulingamana na wakati hauturuhusu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu tullab fi madrasatul Ridha al-Islamiyya Magongo Kisumu Ndogo. Laqad waqafna amamakum linaqra alaykum darsun min وبأبطال القرآن.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في كل الذي حارى. جئنا إلى الدنيا ندعو إلى الله لننشر الخير في كون الذي حارى. الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في كون الذي حارى. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في كون الذي حارى. الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Hapo ndo naona tumekamilisha programu yetu ya hafla, na sasa imefika kile kilele cha kuwapatia natija zao watoto waliofaulu, wale ambao kwamba wameweza kufanya mitihani na kupata matokeo mazuri. Hapa anakuwa ni mwenye kutuzwa zawadi ambao kwamba ameweza kufaulu, na bila shaka yule ambaye kwamba atatangulia kuwapatia zawadi ni mgeni wetu Mheshimiwa Mama Faith. Naona usiwe mbali, uwe karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningeomba tuwe na mkutano mmoja, sababu tukiwa tutakuwa tunaendelea na mambo mengine mengine tutakuwa tunaharibu program ya hafla. Tafadhali tuwe makini na tusikilize inshallah taala.
Ingia ndani. Wanafunzi wa Madrasatul Ridha, ingia ndani huko. Ndani haraka. Haraka haraka. Msubiriani hapo. Ama mwende hapo madrasa ndani hapo.
Tukianza na darasa la tano ambayo ni faslul khamis. Kwa jumla katika madrasa yetu tuko na madarasa nane. Tuko na madarasa nane ambayo ni Rawda Alif, Rawda Ba, Mumtaz, kisha Awal, kisha Thani, Thalith, Rabi na mwisho Khamis. Tutaanza na darasa la juu kabisa ambayo kwamba ni Faslul Khamis, na wa kwanza katika Faslul Khamis ni Abdallah Kaka. Abdallah Kaka ambaye kwamba amepata maksi 605 akatupa 195.
Alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Abdallah kaka, fanya haraka.
Abdallah Kaka. Wa pili ni Fatime Khamis. Fatime Khamis. Fatime Khamis ambaye alipata maksi 587 akatupa 213.
Mzazi wake hajachukulia, kama hayupo mzazi wake nadhani atakuja kumchukulia.
Fatime Khamis.
Mzazi wake hayupo. Mzazi wake pia hayupo. Mzazi wake hayupo pia. Mzazi wake yupo. Kuja pokelea zawadi ya mtoto wako mama.
Darasa hili lilikuwa na wanafunzi wawili na hao ndio ambao kwamba tuko nao kama tulivyotaja majina yao. Tukienda kwa Alfaslu Rabi ambayo hii ni ibtidaia, inshallah tumuomba Alikajo inshallah taala ambaye kwamba ni mwenzetu ambaye kwamba ameshirikiana na sisi sana katika hii hafla, au atatutolea hizi zawadi. Faslu Rabi wa kwanza ni Hawa Mustafa.
Hawa Mustafa aliyepata maksi 697 katika masomo 8 ambapo kwamba maksi zote ni 800, akatupa 103. Wa pili ni Amiri Rajab. Amir Rajab. Amir Rajab. Wa pili ni Amir Rajab aliyepata maksi 629 akatupa 171. Na watatu ni Zahra Adan aliyepata maksi 584 chini ya 800 akatupa 216. Tukienda Alfaslu Thalith, tutamwomba inshallah Maalim Haj inshallah atutolee zawadi za Alfaslu Thalith, kisha atafuatwa na Sheikh Abdul kutoka kwa Mheshimiwa Abdul Samad Sharif Nasir. Wa kwanza katika faslu thalith ni Mwatime Said ambaye kwamba amepata 765 kati ya maksi 800 akatupa 35 peke yake. Huyo ndio mwanafunzi ambaye kwamba ndio the best student in our madrasa. Takbir. Wa pili ni Laila Ishaq alipata maksi 679 akatupa 121. Na watatu ni Riziki Said alipata maksi 569 akatupa 130, akatupa 231. Shukran Maalim Haj. Atakayefuatwa ni Sheikh Abdul kutoka kwa Mheshimiwa Abdul Samad Sharif Nasir. Darasa hilo lililopita lilikuwa na jumla ya watoto 9, na hili ambalo kwamba tunaingia sasa tunaenda kulitaja liko na jumla ya watoto 13. Watoto 13. Wa kwanza ni Mariam Farid. Mariam Farid alipata maksi 728 akatupa maksi 72 peke yake. Barakallahu fiha. Takbir. Wa pili ni Ramadhan Said. Ramadhan Said alipata maksi 677 akatupa 123. Takbir. Na watatu ni Mardhia Adan alipata maksi 636 akatupa 164. Inshallah tupate kalima kidogo, tupate mapumziko kidogo, tupate kalima kwa ndugu yetu Sheikh Abdul.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi chetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli ni furaha kubwa kwa bidii na juhudi za walimu kushirikiana na wazazi katika kufanikisha hafla yetu inshallah. Na nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa wa Mvita, mbunge wetu Bwana Abdulswamad Sharif Nasir, na kwa kweli hafla hii ustadhi alileta uwakilishi, alileta barua mpaka ofisini na ikamfikia mheshimiwa, na mheshimiwa kaijibu kwamba yeye atakuwepo na nyinyi. Natumai nilikuwa hapa mapema ili kuhakikisha kwamba matayarisho yako namna gani, lakini kutokana na kuchelewa kwa matayarisho ya kupanga viti na kuja kwa wazazi, mheshimiwa alikuwa aje hapa saa 4. Nilipofika hapa saa 4 kwa kweli kulikuwa hakuna matayarisho yoyote mpaka kufikia hapo time hiyo. Wakati ananipigia simu mheshimiwa, Kunieleza matayarisho yako vipi, nikamwambia bado, na akawahi kuzungumza na ustadh kwenye simu kwamba atakuja saa 4:30, lakini ana udhuru, akatoa udhuru kwa sababu mheshimiwa na hafla karibu 6, ilikuwa anze hii ya kwanza ndo nyingine ende kamalizie mjini, lakini kutokana na hali hiyo mheshimiwa hakuweza kufika na amenituma kuleta uwakilishi wake kwenu nyinyi, kwa wazazi pamoja na walimu na watoto wao. Mheshimiwa alhamdulillah amejitahidi, na katika zawadi yake aliyoleta kwa watoto pamoja na walimu ni shilingi 30,000. Kwa hivyo inshallah baada ya hapa nitamkabidhi ustadh, atawapangia watoto elfu zao 20,000 na 10,000 zitakuwa ni zawadi zao walimu. Wa hadha shukran, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir, takbir.
Allah Allah.
Shukran wa jazakallahu khair wa jazakallahu khair jazaa. Inshallah tumwomba al-Ustadh Shaban aje tutolee zawadi za al-Faslul Awwal. Al-Faslul Awwal ambayo kwamba ni darasa la kwanza, tuko na jumla ya watoto 17 na wa kwanza ni Mami Yahya. Mami Yahya. Takbir. Wa pili ni Husna Said, Husna Said.
Na mzazi wake ambaye kwamba atakuja kumtolea, kuchukulia mzazi wake yote atakuja.
Na watatu ni Sumaya Said, watatu ni Sumaya Said.
Wewe Said.
Mzazi wake aje? Oh, yuko mwenyewe. Sawa, shukran.
Angalia picha hapa wewe.
Shukran ustadh. Allahu barik. Tukienda kwa darasa ambayo kwamba ni Al-Mumtaz, tunaita kama KG3 Al-Mumtaz, Rawdatul Mumtaz. Katika Rawdatul Mumtaz tuko na watoto, tuko na jumla ya watoto 12, na wa kwanza ni Ali Yahya. Ali Yahya huyo amepata zote over zote, chini ya max 800 amepata 800 chini ya 800. Kisha wa pili anayemfuata ni Said Abdulaziz. Said Abdulaziz alitupa max 4 peke yake chini ya 800. Na watatu ni Abdul Latif Ibrahim. Abdul Latif Ibrahim, huyo ndio mwanafunzi watatu wa darasa hilo. Inshallah tusikize kalima kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jambo la kwanza ningeomba nikiwa mmoja mzazi wa hapa Mtazahi Mustafi, mabadiliko yaliyofanyika, maana yake madrasa ilivyokuwa na hali ilivyokuwa ya wanafunzi ni tofauti kubwa sana. Kwa maana yake tuna Watu ambao walikuwa katika masomo na katika lugha. Waidha kila lahum irkau la yarkaun. Wasikia wanafunzi wetu wanapeleka sawasawa, lakini sasa utakuta kuna wengine walikuwa ni waidha kila lahum irkau la yarkaun, maustadhi wameondoa. Watoto pia ukiwataka wasikize watoto wakisoma, wasikie walete ile lugha sawasawa ya Qurania. Kwa hivyo tuwapongeze, tuacheni mambo ya sijui nini nini. Haikosekani vita katikati ya watu, lakini kuna mabadiliko. Mimi nasema.
Mpaka dakika hii tukafanyisha hafla vile ilivyokuwa. Jambo la mwisho, nawaomba wazazi wote wa Ridhwa, Jumapili saa 4 msikose kufika. Wazazi wote wa Ridhwa, Jumapili apendapo Mungu msikose kufika. Usipofika usije ukaja ukasema hivi wala hivi. Tuna mambo muhimu sana tunataka tuyazungumze kuhusu maendeleo tunavyoyaona na hali ambayo iko. Sawa? Jumapili ijayo, sio ya kesho. Jumapili ijayo. Maana ya kesho hapa mkitoka hapa saa 6 saa 7 mkaenda majumbani itakuwa inayofuata. Sawa? Nawaomba sana. Asanteni, shukrani.
Tunaalikwa hafla ya madrasa iliyoko jirani yetu hapa, Madrasatun Neema, itakuwa tarehe 13 insha Allah, na itakuwa ni siku ya Jumapili. Mnaalikwa nyote kama tulivyohudhuria hapa, twende tukashirikiane na wao, na Allah atatulipa majaza yetu siku ya mwisho insha Allah. La mwisho kabisa, tunataka kuwatilia dua wale viongozi ambao kwamba wameweza kutoa mchango wao na wale ambao kwamba wameweza kuchangia pia katika mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo tunawatilia dua kwa pamoja, na sote inshallah tuhudhurishe nia zetu, kama kila mmoja ana matatizo yake na kila mmoja ana uzito wake ndani ya majumbani, ndani ya nafsi yake. Wengine wanafujo na waume zao, wengine watoto wao hawasikii kila mwadhini wanamteka maji msikitini, wengine kazi kusikia kuudhiana na majirani. Kwa hiyo tuombe dua insha Allah kwa pamoja kwa idhini yake Allah. Na Allah pia vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu hii anga aistopishe vile vile mpaka tumalize maulid. Tukisha kumaliza maulid, niambie ya Rabbi iteremshe sasa unapotaka ya Rabbi. الفاتحة بنية القبول وبجاه الرسول تمام كل سؤول ومأمول صلاح شاين ظاهرة باطنة وإلى حضرة النبي محمد المصطفى. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al minna wa la fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Ya musahhil ash-shadid wa ya mulayyin al-hadid wa ya man huwa kullu yawmin fi amrin jadid akhrijna min halqi dhiqi ila awsa'i tariq bika nadfa'u ma nutiqu wa ma la nutiq ya shafiq wa rafiq أشفق بنا وبكل مبتلى مريض. اللهم فرج عنا كل هم وغم وأخرجنا من كل حزن وكرب. يا فارج الهم ويا كاشف الغم فرج عنا ما قد ضاقت به صدورنا وعيل ما هو صبرنا وقلت فيه حيلتنا وضعفت له قوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.